Na hii leo basi hapa studio niko na daktari tayari. Niko na daktari na si mwingine bali ni Dr. Nice Majani. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto wadogo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Karibu sana dokta.
Asante.
Na kama ambavyo nimesema, tunazungumza kuhusiana na magonjwa ya moyo kwa watoto wadogo. Labda cha kwanza kabisa, kwa nini magonjwa ya moyo kwa watoto? Maana tumekuwa tunazoea huko nyuma kwamba magonjwa ya moyo ni kwa watu wazima peke yake, watu waliokwenda na umri mkubwa, lakini hivi sasa hiyo inatoweka na tunaona vijana, lakini sasa tunaambiwa ugonjwa wa moyo kwa watoto wadogo. Hebu tueleze hili likoje?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kusema kwamba ni kweli watoto kama watu wazima nao pia wanapata matatizo ya magonjwa ya moyo. Labda tu tofauti iliyoko ni kwamba watoto wadogo wao wanapata magonjwa ya moyo ya aina tofauti kulinganisha na yale ya watu wazima. Tunajua watu wazima wanapata magonjwa ya moyo labda kutokana na aina ya maisha wanaoishi, aina ya vyakula wanavyoishi, lakini kwa watoto wadogo tunapoongelea magonjwa ya moyo kwa watoto yako haswa ya aina mbili. Kuna yale magonjwa ya moyo ambayo wanayapata ya kuzaliwa nayo, tunaita congenital heart disease, kwamba mtoto anazaliwa na magonjwa ya moyo. Alafu aina ya pili ya magonjwa ya moyo ambayo yanawashambulia watoto ni yale magonjwa ya moyo yanayotokana na uambukizo. Mtoto anazaliwa vizuri, moyo wake uko vizuri, lakini hapo baadaye anapata maambukizo ambayo pia yanaenda kushambulia moyo wake.
Na labda hali ya ugonjwa huu kwa hapa nchini iko vipi sasa? Kama ambavyo umetueleza kwamba kuna hizo aina mbili, kuambukizwa, lakini mengine ya kuzaliwa nayo. Tatizo liko vipi kwa ukubwa wake? Ni kubwa sana, ndio kwanza linachipukia ama likoje?
Tatizo ni kubwa na lilikuwepo kwa muda mrefu na linaonekana dunia nzima. Tatizo la magonjwa ya moyo kwa watoto linaongezeka. Takwimu zinatuambia kwamba katika kila mtoto mmoja anayezaliwa, kwa hapa naongelea kwa yale magonjwa ya moyo aina ya kwanza niliyosema yale ya kuzaliwa nayo. Katika kila mtoto mmoja ambaye anazaliwa kuna katika kila watoto 100 kuna mtoto mmoja anazaliwa na tatizo la moyo. Sasa hii inamaanisha nini kwa hapa kwetu? Tanzania tuna watu karibu milioni 46 na kwa mwaka watoto wanazaliwa wapya wachanga watoto milioni 1.700,000. Kwa hiyo inamaanisha kwa mwaka mmoja kwa Tanzania wanazaliwa watoto karibu 14,000 ambao wana matatizo ya moyo. Kwa kila mwaka, na jinsi tunavyoongeza kuendelea kuongeza vizazi, na ndio jinsi ambavyo watoto wanaozaliwa na matatizo ya moyo pia yanaongezeka. Sasa hii ni kwa ile aina ya kwanza. Kwa ile aina ya pili nayo ambao ni magonjwa ya moyo yanayokuja baadaye kwa sababu ya maambukizo, kwa yanajulikana kwa wengi kama rheumatic heart disease, nayo pia tunaona kwamba yanaongezeka sana. Magonjwa haya aina ya pili yanawapata sana wale watoto ambao wako katika umri wa kwenda shule kuanzia miaka 7 mpaka miaka 15. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba katika kila mtoto, katika kila watoto 100 ambao wako katika umri wa kwenda shule, kuna watoto watatu au wanne ambao wana matatizo ya moyo ya kuambukiza. Kwa ukiwa na shule ambayo ina watoto tuseme 200, 300, unapata watoto karibu 8 ambao wana matatizo ya aina hii. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa hapa nchini.
Na unaposema kwamba kuna magonjwa haya ni yako aina mbili, ya maambukizo na kuzaliwa nayo, kwamba labda mtazamaji angependa kufahamu kwamba ni kitu gani sasa kinajitokeza, kwamba yani ni nini anapata magonjwa ya moyo, kwamba anapata pressure, anapata nini? Yani ungejaribu kueleza kwa lugha nyepesi labda wakaelewa kwamba ni kitu gani hasa kinampata mtoto huyu.
Kwa yale magonjwa ya moyo ambayo mtoto anazaliwa nayo, ni kunakuwa na makosa yaliyotendeka ya kiumbaji. Ni kama mtoto aliyezaliwa na kilema. Unajua mtoto akiwa mdogo anaanza viungo vinaanza kujitengeneza, moyo wake na unaanza kujitengeneza, mikono na vitu vinakuwa. Sasa wakati moyo unajitengeneza na kukua, kunatokea matatizo ya uumbaji. Inaweza katokea kwamba vile vyumba vya moyo havikufunga vizuri, unasikia mtoto labda ana tundu kwenye moyo, au mishipa ile ya damu ambayo inapeleka damu kutoka kwenye moyo na kurudi kwenye moyo haijakaa sehemu yake, labda mshipa unataka kukaa upande wa kulia umekaa upande wa kushoto, upande wa kushoto umekaa upande wa kulia. Kwa hiyo ni kama inatokea kilema, ule uumbaji haufanyiki kama ambavyo ulipaswa kufanyika.
Inatakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ndio sababu hasa inayopelekea. Na sasa je, magonjwa haya ya dokta yanatibika hapa nchini?
Magonjwa haya sasa hivi tunajivunia sana kusema kwamba tunaweza kuyatibu. Miaka ya nyuma, tuseme labda kabla ya mwaka 2008, na nitakwambia kwa nini 2008, tulikuwa watoto wote ambao labda wanazaliwa na magonjwa ya moyo walikuwa wakipelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa sasa hivi magonjwa haya tunaweza kuyatibu hapa nchini. Na idadi ya watoto ambao wanapelekwa kwa ajili ya kwenda kutibiwa nje ya nchi wakiwa na matatizo haya yamepungua sana. Kwa tulianza matibabu ya magonjwa ya moyo nchini mwaka 2008, sasa hivi tuna karibu miaka 7 tukifanya matibabu ya aina hiyo, na watu wengi wamenufaika kwa huduma kuweza kufanyika hapa hapa nchini.
Vipi kwa wale sasa ambao wanatoka katika maeneo tuseme ya pembezoni, Kwa sababu kama unavyosema yanatibika, maanake labda inawezekana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini je, kwa wale wanaotoka labda katika mikoa mbalimbali hapa nchini wanapata wapi huduma hizi? Katika hizo hospitali husika pia huduma hizi zinapatikana
Kwa sasa huduma hizi zinapatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tuna kitengo kikubwa tu kinachoshughulika na magonjwa ya moyo tu hapa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, na wagonjwa wanaotoka maeneo ya pembezoni wanafuata ule utaratibu wa kawaida wa rufaa, kwamba mgonjwa wakikuta mgonjwa na tatizo la moyo wanampa rufaa, tunamuona katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Lakini taratibu zinafanyika kwamba huduma ziweze kuendelea kuwasogelea wananchi, kwamba hatutakaa tu hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia tunaanza kujisogeza taratibu ili tuweze kupeleka huduma karibu na wananchi.
karibu na wananchi vijijini? Na vipi kuhusiana na huu ugonjwa ambao umesema ni wa kuambukiza, na wenyewe sababu zake ni zipi?
Ndio. Ugonjwa wa kuambukiza huu unawapata sana watoto ambao wako katika umri wa kwenda shule, na unaanza kama ugonjwa wa utani tu, na wewe ndugu mtazamaji, inawezekana ulishawahi kuugua ugonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaanza kama ugonjwa unaita kwa lugha ya kitaalamu tonsillitis, madonda ya koo. Sasa hili donda la koo lisipotibiwa vizuri na kwa wakati, linasababisha kwamba haya maambukizi yanakimbilia kwenye moyo na kusababisha ugonjwa wa moyo.
Mm. Na inakuwaje sasa, labda kama vile ambavyo umetueleza katika ugonjwa wa kwanza kwamba ni kilema, labda mtoto anazaliwa nacho kama kilema na anapata kilema kwenye ugonjwa kwenye moyo, labda anapata tundu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inapelekea mtoto anafanyaje, labda ili sasa mzazi aweze kufahamu kwamba nikiona mtoto ana dalili kama hizi na hizi nimwaishe hospitali.
Baada ya kupata mashambulizi kwenye moyo, moyo unashindwa kufanya kazi vizuri.
Mm.
Kuna mirija ambayo iko kwenye moyo inakuwa inavuja, kwa moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa mtoto anakuja na dalili mbalimbali. Mojawapo ya dalili ni kwamba anachoka haraka, au anahema kwa haraka zaidi, mapigo ya moyo yanaenda kasi kuliko kawaida, au wakati mwingine mwili unavimba, mwili mzima anakuwa amevimba. Kwa hiyo mzazi anapoona dalili kama hizi, ni vizuri akampeleka mtoto kwenye kituo cha afya. Inawezekana ikawa mtoto ameshapata maambukizo kwenye moyo wake.
Kwa hiyo dokta, unataka kusema kwamba ni dalili hizi zinaonekana hata kama haugui maradhi mengine, kwamba anaweza tu ikajitokeza tu kwamba mtoto ameamka anachoka, ama ni kwa mfululizo labda wa siku kadhaa mtoto anaonekana anachoka tu, ama kuna kitu fulani kinapelekea kwamba labda ameumwa let's say malaria, sasa ndio ikapelekea baada ya kuugua malaria ndo anapata hizi dalili zingine, ama ni dalili ambazo zinajitegemea peke yake, zinajitokeza tu peke yake bila kusababishwa na kitu chochote.
Ugonjwa huu ni ugonjwa wa muda mrefu, tofauti na malaria ambao unaipata leo kesho unaonyesha dalili.
Mm.
Ugonjwa huu unaanza kumshambulia mtoto taratibu. Unakuta mtoto akiwa na umri wa miaka 7 anaanza, kwa mfano kama nilivyosema mwanzoni, anaanza kupata donda koo. Hili donda tonsillitis, hii donda la kwenye koo lisipotibiwa vizuri au lisipotibiwa mpaka likaisha, linaenda kuingia sasa kwenye moyo, na linapoingia kwenye moyo linaingia taratibu. Inachukua karibu miaka 5 mpaka miaka 10 toka mtoto amepata huu ugonjwa kwenye koo mpaka kuonyesha dalili za kwenye moyo. Anaanza na dalili ndogo ndogo, kwa mfano labda anaanza kuanza kuumwa na viungo vya kwenye mwili, anaanza kuchoka, leo anajisikia vizuri, anachoka, anajisikia vizuri, anaendelea vizuri, anakuwa vizuri, lakini inafika sehemu sasa, kwa sababu imeshambulia kwenye moyo, moyo unakuwa unashindwa kabisa kufanya kazi, ndipo anapoonyesha dalili za kasi sana. Na ikifika kipindi hiki mara nyingi tunakuwa kama vile tumeshachelewa, kwamba mtoto sasa anahitaji matibabu ya ziada.
Na kitu gani sasa kinasababisha dokta katika siku za hivi karibuni, kwa sababu kama umeeleza mapema kabisa kwamba sasa hivi magonjwa ya moyo kwa watoto yamekuwa ni kama kawaida, na wakati nauliza swali langu la kwanza ni kwamba nilisema kwamba tumezoea kuona kwamba haya magonjwa yanawashambulia watu wazima, lakini sasa hivi sasa kwa nini yamekuwa mpaka kwa watoto wadogo na inaanza kuwa ni kawaida sasa hata watoto wadogo kupata magonjwa haya?
Ndiyo. Magonjwa haya yalikuwepo toka zamani, lakini naweza kusema kwamba sasa hivi tunayaona kwa kasi zaidi kutokana na sababu za kimaendeleo, kwamba tumeendelea wakati huu, tuna wataalamu ambao wanaweza kuyatambua na tuna vifaa ambavyo vinaweza kuyatambua. Hapo mwanzoni watoto walikuwa labda wakiwa na magonjwa ya moyo, kwa sababu baadaye nitakueleza dalili za magonjwa haya, yanafanana sana na magonjwa mengine ambayo yanaweza kuwashambulia watoto.
Mm.
Kwa hiyo tulidhani kwamba labda inawezekana mtoto alikuwa na tatizo hili, lakini kumbe wakati alikuwa na tatizo la moyo. Lakini kutokana na jinsi ambavyo tunaendelea na tumepata vifaa ambavyo vinaweza vikagundua magonjwa haya kwa watoto na tumepata wataalamu ambao wana uwezo wa kuyagundua magonjwa haya kwa watoto, ndivyo inaonekana kama vile yameongezeka. Lakini matatizo ambayo yalikuwepo toka muda mrefu.
Toka muda mrefu, na kwamba uliniambia hapo kwamba yanatibika kabisa na mtoto anarudi katika hali yake ya kawaida, ama anakuwa anaendelea kutumia dawa ambazo zinamwezesha kuendelea kuishi, ama yanapona kabisa moja kwa moja.
Ndio. Yeah. Ukilinganisha na watu wazima, kwa watoto kidogo hali ni tofauti.
Mm.
Wanaweza kutibika na inatokana na aina ya matatizo, lakini kwa sehemu kubwa yanaweza yakatibika na mtoto akarudi katika hali ya kawaida kabisa, akaendelea kuishi umri wa kawaida kabisa kama ambavyo watu wengine wanaishi. Kwa watoto kuna matibabu, watoto kuna matumaini kwamba wanaweza wakatibiwa.
Ulisema utaniambia dalili zake. Hebu dalili zake ni zipi? Tukumbushe kwa kina kabisa, ili mzazi atakapoona basi aweze kuchukua hatua stahiki.
Dalili zake nitazigawa katika aina mbili. Kuna dalili tunazoziona kwa watoto ambao ni wachanga wametoka kuzaliwa, lakini pia kuna dalili ambazo tunaziona kwa watoto ambao ni wakubwa. Na dalili hizi kuna ambazo ni rahisi kuziona, mzazi anaweza akaziona, lakini nyingine zimejificha, ni mpaka mtaalamu wa afya muangalie mtoto ndipo anaweza kugundua kwamba mtoto anawezekana ameambukizwa na amepata matatizo ya magonjwa ya moyo. Kwa dalili kwa wale watoto ambao ni wachanga wamezaliwa, moja ya dalili inawezekana mtoto kuzaliwa katika uzito mdogo sana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Wapo ambao wanazaliwa na matatizo ya moyo na uzito wa kawaida, lakini watu ambao wanazaliwa na matatizo ya moyo na uzito wao unakuwa ni wa chini sana. Dalili nyingine ambayo ni kidogo ngumu kwa mzazi kuiona ni mtoto anazaliwa anakuwa na rangi ambayo ni tofauti. Wataalamu wetu wa afya wanaweza kuona mara moja kwamba huyu mtoto rangi yake alivyozaliwa ni tofauti na watoto wengine, anakuwa na rangi ya blue, tunasema wanakuwa cyanosed. Dalili nyingine ambazo nyingi ndio ambazo wazazi zinasababisha wazazi watuletee watoto wao na kusema kwamba wana matatizo ya moyo ni mtoto kwa mfano anaweza akashindwa kunyonya, anachoka wakati wa kunyonya. Nakwambia mtoto wangu nikimweka kwenye ziwa anashindwa kunyonya kama ambavyo nategemea, au wakati ananyonya anatoka jasho kwa wingi sana, dalili ya kuonyesha kwamba mtoto anachoka haraka, moyo wake una tatizo, anachoka haraka, anashindwa kufanya kazi ya kawaida ya mtoto ambao mtoto wa kawaida ni kazi rahisi kwake inakuwa ni kazi ngumu, anachoka. Au mtoto hakui vizuri, unategemea mtoto baada ya kuzaliwa anaongezeka uzito, anaongezeka urefu, lakini unamuona mtoto anafika mpaka miezi 6 lakini ukuaji wake unakuwa ni wa kuzorota. Sasa hizi ni dalili ambazo tunaziona kwa watoto ambao wamezaliwa wachanga.
Wamezaliwa wachanga.
Kwa wale watoto ambao ni wakubwa ambao wana uwezo wa kujielezea wenyewe, dalili kubwa tunazoziona ni kwamba nakwambia labda mapigo ya moyo yanaenda mbio zaidi, anahema kwa haraka, akicheza kidogo anachoka, au akitembea tu hatua mbili anakuwa amechoka, au kama nilivyosema mwanzoni, mwili unavimba, anavimba miguu, anavimba tumbo.
Ndio.
Hizo zote zinaweza zikawa ni dalili kwamba mtoto ameshapata maambukizo kwenye moyo wake.
Shukran sana Dr. Nice, tukomee hapo. Nadhani wazazi watakuwa wamefuatilia, kama mtazamaji anafuatilia wakati huu na atakuwa amesikiliza dalili hizo basi, na kama anaona kuna ishara yoyote ya mtoto wake kuwa na dalili kama hizo, ni vyema basi kuwahi katika hospitali ili kuweza kupata huduma stahiki, kama ambavyo dokta ameeleza hapa, ni kwamba yakiwahiwa magonjwa haya yanaweza kutibika kwa watoto wadogo.